Mitatu ijayo kuna watu taswira zao zitakuwa zimebadilika kwa sababu hela itakuwa imeanza kukubali. Kuna watu taswira ya uso itabadilika kwa sababu huduma itakuwa imeinuka. Kuna mtu taswira ya uso itabadilika kwa sababu nyota itakuwa imeng'aa. Kuna mtu taswira itabadilika kwa sababu nafsi itakuwa imerejea. Kuna mtu taswira itabadilika kwa sababu watu wa karibu walio baraka kwake watakuwa wanamsaidia. Sijui kama natabiria mtu hapa, nasema kuna watu uso wao utakuwa umebadilika kwa sababu watu wa karibu uliokuwa unawapiga mzinga watakuwa wamekuacha, wamekuachia nguvu ya kuanza kuishi mwenyewe. Ninaona kuna watu 7 ndani ya mkutano huu ambao miezi mitatu hii Mungu anaenda kuwainua, Mungu anaenda kuwapa biashara, Mungu anawapa mtaji, Mungu anawapa hela, Mungu anawatengenezea connection. Na hao watu 7 nyota zao Bwana ameniambia anaziunganisha na watu wa kimataifa. Utapigiwa simu na watu usiowatarajia, utatembea na watu usiowahi kuwatarajia, utaingia ofisi ambayo hukuwahi kutarajia, kwa sababu nyota yako Bwana ameinua. Bible inasema Yesu alipozaliwa, nyota yake ilipong'aa, mamajusi walipoleta dhahabu usiku wake, Mungu akamwambia Yusufu ya kwamba ondoka na mtoto huyu, elekea Misri. Kwa nini aende Misri wakati ambao Yusufu na Miriamu hawajawahi fika Misri? Lakini kwa sababu kuna mtu mwenye nyota amezaliwa ndani ya familia, mipaka ya nchi ikavunjika. Ninainua nyota yako ikavunje mipaka ya nchi, ufike mahali ambapo wazazi wako hawakufika, ufanye mambo ambayo ndugu zako hawakufanya. Kama ni wewe niko na kutabiria, ruka juu, sema amen. Hey, Yesu. Yesu. Yesu, Yesu. Mungu ameamua kutembea na kutenda kazi katikati yetu. Kuna watu watatu katikati ya mkutano huu. Mungu anaamua kubadilisha historia za maisha yao.
Amen.
Kuna kitabu adui alikuwa amekiandika kinachohusu maisha yako, lakini naona malaika wa Mungu wanakilarua, alafu baada ya hapo wanaandika ukurasa mpya, wanaandika maneno, wanasema wewe hautarithi uchawi.
Amen.
Wanasema wewe hautaishi kwenye laana.
Oh yes.
Hawa watu watatu, kabla ni ubiri, ninaona nguvu kutoka ulimwengu wa roho zinaenda kuwashukia, zinabadilisha historia zao.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Kuna mamlaka ya kichawi ilifichwa kwenye vifua vyao, ilifichwa kwenye miili yao. Yesu anaenda kuiondoa hiyo uchawi iliyozuia hatua zako, huo uchawi uliozuia maisha yako unaenda kuondoka. Wametabiri mabaya, wamesema mabaya juu yako, wamekukalia vikao, wamekalisha nafsi yako kwenye makaburi, wamekalisha nafsi yako kwenye vyungu. Saa hii hivyo vyungu vinapasuka, nafsi yako inarejea, maisha yako yanabadilishwa. Lebo shakandaba. Bado mtu mmoja, niona moto unawaka kwenye kifua chake. Bwana ananiambia huyu nimemchagua, kupitia yeye mirija ya baraka inafunguka kwenye familia yake. Ninaona huo moto unawaka, hicho kifua chake kinafunguka leo. Hiyo mirija ya baraka inaenda funguka maishani mwako. Adui amekuzuia muda mrefu, adui amekushinda muda mrefu, adui amefunga maisha yako muda mrefu, adui amefunga njia zako. Jehova anazifungua, Yesu anazifungua, Yesu anazifungua. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu Kristo.
Tunapoomba masikio
Shakandabo Rebo seketama. Mungu wa baba yangu, nakuabudu wewe na kutukuza wewe.
Yesu, tunapoomba
Ninafunga kila mamlaka ya kuzimu inayoinuka juu ya watu hawa, inayoinuka juu ya madhabahu, inayoinuka juu ya shule, inayoinuka juu ya Moshono, inayoinuka juu ya Arusha.
masikio
Naifunga, maana imeandikwa, lolote mtakaolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Nafunga mamlaka ya kila mfalme wa kuzimu aliyeinuliwa katika mji huu inayotangaza mabaya kwa jina la Yesu. Kila mtu fanye hivi mkono. Huyu kuna kitabu kiliandikwa kinyume chake na ni kitabu cha kichawi. Nataka tukiteketeze kwa moto. Nikisema kata, unakata kwa nguvu moja. Kata! Rarua hicho kitabu. Rarua. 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 Choma moto. Choma moto. Moto. Choma. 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 Anazungukwa na nafsi za kichawi, nafsi za wazazi wake, nafsi za ndugu zake za wachawi. Choma hizo nafsi, moto! Choma moto! Nafsi ya bibi, nafsi ya shangazi, nafsi ya mjomba, nafsi ya bibi, moto! Nafsi zote za wadogo zake, za mama zake, moto! Moto! Ilizi zote, chapa zote, kila alama, alama za kichawi, moto! Moto! Kwenye kizazi, kwenye kifua, kiunoni, miguuni, usoni, kichwani, mgongoni, moto! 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 Ongeza, ongeza, mgongoni, ongeza, pete zote, mikono yote, miguu yote, moto! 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 Wanapigana, wawashie moto, ongeza moto, mara ya mwisho. In Jesus name.